Toi et moi c'est love, love paka kufa. Eh, toi et moi la vie à la muerte. Pebuna ni kuna ni kuomesha. Mina weni kam kam, tuna dam dam paka bajalwa pate chaleur. Toi et moi la vie à la muerte. Pebuna ni kuna ni kuomesha. Mina weni dam dam, tuna kam kam paka bajalwa pate chaleur moseno. Ba, ni hiyo tu.
Wow. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji popote mlipo, ningependa kukaribisha kwa Mbula Media. I'm your host MC Malife the Risk Taker. So manze, leo hii tuko kwa Alpha and Omega Studio. We are having interview with one of our guests here. Saa mkubwa, karibu sana kwa Mbula Media.
Asante sana.
Alright. Okay, before tuendelee, maybe ningependa tuambie majina zako.
Mimi naitwa Geno Maniga.
Gil Maniga.
Geno Maniga.
Oh, Geno Maniga.
Au Geno Mosena. Geno Mosena peke yake.
Oh, okay, Geno Msena au Geno Maniga. Okay, safi sana. So we really appreciate manze, tunakukaribisha sana kwa Mbula Media na tunashukuru kwamba umekubali mwito wetu. So ningependa kwanza, maybe ni kazi gani unafanya kwa sasa?
Kwa sasa sina kazi nyingine baada ya mziki tu. Nafanya mziki kwanza.
Okay. So kazi ndio unapiga ni muziki. Alright, sasa ningependa tuambie kwamba ni aina gani ya muziki unapiga? Uko kwa bongo, uko kwa hip hop, ni wapi?
Mimi nafanya Afro music.
Oh, Afro music, eh? Alright. So maybe ningependa kujua ulianza kazi yako ya muziki lini?
Tangu tarehe, bon, nilianza mwaka, naweza sema kwa Kifaransa 2020.
Okay, sawa, ni sawa, but sasa kuna wengine wenye wanakuangalia sasa hivi but hawajui Kifaransa. Inaweza kuwa ni which year?
2020.
Oh, 2020. Safi sana. So ilikuwa ni kwa Kifaransa walikuwa wanasema ni oh, 2020 kwa Kifaransa.
2020.
Safi. Okay. So ilikuwa ni 2020. Okay, sawa. Then ningependa kujua maybe 2020 venye ulianza muziki, yani hiyo idea ya kuanza muziki ilikujaje kwa akili yako? Mbona ukaamua kufanya muziki?
Ya, sio tu idea bali ni kitu nilizaliwa nayo.
Okay.
Nilizaliwa nayo na kipindi nilijigundua kama mimi na kipaji cha kuimba, basi nikaanza hapo.
So venye uligundua ulikuwa na kipaji ya kuimba ukaanza. So hakuna mtu mwenye alikukujia akwambia bana fanya muziki ama vipi?
Sasa unajua kipindi nilianza muziki sikuanza peke yangu, nilianza na bendi moja fulani inaitwa Bell Melody Team, hiyo ni kwa Kifaransa.
Okay.
BMT kifupi. Na sasa hivi nilikuwa Kongo, nimetoka Kongo nimekuja Kenya. Sasa hiyo kitu naona sasa vile nimeicancel sasa nataka kufanya kariere peke yangu. Hiyo kara nataka nifanye peke yangu. Basi ni hivyo tu.
So ina maana venye ulikuwa Kongo mlikuwa nafanya muziki mkiwa kama kundi, mlikuwa team. So saizi umeamua kufanya kibinafsi ya?
Yeah.
Okay, safi sana. Na tena ningependa kujua maybe kwa familia yenu kulikuwa na mtu mwenye alikuwaga msanii ama wewe ndo wa kwanza?
Hakuna, mimi ndo wa kwanza. Yeah.
So wewe ndo ukaamua tu wacha nipeleke familia mbele kwa usanii.
Kaona niacha nipeleke kitu mbele.
Okay, safi sana. Sasa tena ningependa kujua maybe so far saizi ni songs ngapi yenye umetoa, muziki kama ngapi?
Nimetoa muziki 6 au 7.
Okay.
6 au 7 na video moja.
Oh, 6 au 7 na video moja. Then song yako ya kwanza yenye ulitoa ilikuwa gani? Uliita jina gani?
Ilikuwa nikomeshe.
Oh, Nikomeshe.
Yeah.
Na mbona ukaipea jina Komeshe? Kwa nini?
Basi nilikuja kiwa kuona vile ng'ombe ilikuwa kali. Nikaona hata niweke nikomeshe. Yeah.
Okay, safi sana. Okay, sawa mkuu, kuna kitu moja nataka unifanyie, maybe juu fans wanakuangalia saizi, wanajua ni wewe, yes. But kuna wale wenye hawajawahi kuona live ukipiga freestyle maybe moja au mbili tatu, wanakuangalia maybe kwa video ama kulisikia tu nyimbo zako. Maybe ungepiga tu freestyle nyingine moja tu wao tena waangalie.
Yeah. My baby follow you, mi kwako nimeshadata. My baby give you mapenzi yote utapata. Tona mumera mfusi zani kama nitakuacha. Toi et moi c'est love, love paka kufa. Toi et moi la vie à la muerte. Pebuna ni kuna ni kuomesha. Mina weni kam kam, tuna dam dam paka bajalwa pate chaleur. Toi et moi la vie à la muerte. Pebuna ni kuna ni kuomesha. Mina weni dam dam, tuna kam kam paka bajalwa pate chaleur moseno. Ba, ni hiyo tu.
Wow. Sawa sawa, safi sana, asante sana mkuu. Alright, sasa maybe kwa hizo Journey yako ama kwa safari yako ya muziki, ningependa kujua kama kulikuwa na changamoto yenye umepitia hapo kwa barabara, baadhi ya changamoto umepitia ungetutajia kidogo, moja mbili tatu.
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi na kuna, si unajua tunafanya mziki hatuna support yoyote, tunafanya wenyewe, inabidi tufanye kwanza kazi moja ili tukuje tulipe studio tufanye mziki sasa. Hizo ni changamoto tu. Na
So changamoto kubwa yenye inawasumbua sana mambo na finance, mambo na pesa ya kurekodi. Okay. Sasa na wewe sasa ulifanya vipi? Mbona ulikuwa na hizo changamoto na ukaendelea kupiga muziki? Ilikuwaje? Ulifanya nini?
ya unajua kitu kama kiko ndani ya moyo na iko kitu kinakupush, ni lazima kifanyie kitu ili usonge mahali. Hauwezi kubakia mahali moja. Yeah. Na ndio hivyo napambania kipaji yangu ndio maana. Yeah.
So ulisema despite of hizo challenges kukua, ukasema lazima nipigie ndo ukaendelea kusukuma. Okay, safi sana. Okay, tena ningependa kujua maybe kwa hiyo kazi ya muziki tunajua kwamba si rahisi kwa mtu kuendelea, but so far saizi naona kuna unasonga songa kidogo. Maybe kwa miaka 5 ama 6 zijazo ungependa kuwa mahali gani kwa muziki yako? Yaani ungependa kuwa wapi?
Yeah, hiyo kitu ni mziki sasa mwenyewe ndio uta decide. Kwa sasa hivi nafanya mziki kwanza kama mziki. Hiyo mambo yako mbele ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu anajua.
Yeah.
Okay. Na so far saizi uko na sponsor yeyote ama uko na manager mwenye anakushikilia?
Hakuna, sina sponsor yoyote wala manager. Niko peke yangu tu. So kunaweza kuwa misaada ya hapa na pale, lakini sio ma sponsor wala manager, ila wananisaidia tu kunipush.
So ni wale wenye wanakuona tu wakusaidie kidogo kwa kazi yako. Okay. Then sasa maybe ningependa kujua pia, tunajua kwamba maisha si rahisi na ni kwa bana, tunajua hivyo, but sasa ningependa kujua maybe kuna wale wenye wanajikaza kama wewe, wanataka kuwa wasanii, wanataka kuwa yani comedians hapo huku nje. So maybe kama kuna ile advice yote ungependa kuambia kwamba wafanye nini, kama advice unaweza kupea?
Yeah, wasiache kufanya hiyo kitu. Wasiangushe kufanya hiyo kitu, waendelee tu kufanya kwa sababu bidii ndio inalipa. Bidii inalipa na mafanikio haikujagi siku moja. Ni lazima ufanye, ufanye na zaidi, ushindwe, uanguke, lakini unasimama tena unaendelea mbele.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kwa maybe tuseme like venye ulianza kazi yako ya muziki, kulikuwa na watu wenye walikuambia kwamba wewe bana unajisumbua kupiga muziki, wewe hutaweza hiyo kitu? Kulikuwa na watu wenye wanapinga ama wote walikuwa wanakuambia bana unasonga vizuri?
Watu ni wengi. Watu ni wengi walikuwa wanapinga, watu ni wengi. Lakini sikujali maneno ya watu, niliendelea tu nikafocus mpaka saa hii na naendelea kufocus.
Okay. So walikuwa wanaongea na wataendelea kuongea.
Na wataendelea kuongea.
Haujali.
Mimi sijali. Mimi nafanya yangu kama yangu.
Okay. Alright, safi sana. Na yani kumalizia malizia, ningependa tu kuuliza kama uko na maybe pale yenye watu wanaweza kupata online kama group yote ama channel yote uko ndani kwa maybe Facebook ama YouTube.
Yeah. Jina langu ni moja tu, address ni moja, Geno Mosena. TikTok, Facebook, YouTube, yote ni hivyo.
Okay, jina ni Geno Mosena.
Geno Mosena.
Ikuwe ni Facebook, YouTube, TikTok, watakupata huko.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So sasa kwa hizo places wakikupata, wa subscribe peke yake ama wa like peke yake ama yote waweke?
Wa subscribe, wa comment na kushare. Yeah.
Kisha yote. Okay, safi sana mkuu. Nimeshukuru sana maana nimekuwa nawe kuanzia mwanzo hadi utamati wa nani wa interview manze, nimeshukuru sana. Yeah, maybe kama kuna watoto ya kutuambia kama Mbula Media hauna.
Hakuna. Hapana.
Okay. Sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Nashukuru sana kwa interview hii, naishukuru sana. Najua si hatutaishia hapa, tutafanya mengi huko mbele.
Yes.
So next time.
Alright, safi sana. Asante. Haya. So maana tumekuja kwa mwisho wa interview kwa siku ya leo manze, nimekuwa mwanahabari wako MC Malifu the Risk Taker. Manze nakwambia I'm always in the area like bacteria was malaria. This is Mbula Media. Please don't forget to follow us on all media channel and all media platform. Thank you for your time. Stay safe and be blessed. Thank you.